E bwana, kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika kituo chetu hiki cha habari. Habari kubwa ya kimichezo ambayo tunakusogezea mezani siku ya leo ni kuhusiana na mchezo wa kirafiki ambapo mchezo huu umeweza kuchezwa katika nchi ya Uturuki siku ya leo majira ya saa 10 jioni, ambapo mchezo huu umeweza kuikutanisha klabu ya soka ya Simba Sports Club, ambapo ikumbukwe Simba kwa sasa wapo katika nchi ya Uturuki wakijiandaa na mpya 2023 2024, ambapo Simba wameweza kucheza na kikosi cha Zira Football Club kutokea katika nchi ya Azerbaijan. Lakini kwa upande mwingine mchezo huu umeweza kumalizika kwa timu hizi kutoshana nguvu ya sare ya goli 1-1, ambapo tunaishuhudia Zira FC ni miongoni mwa klabu ambayo inafanya vizuri katika bara la Ulaya na Simba wameweza kuonyesha kiwango safi sana siku ya leo dhidi ya Zira Football Club. Kabla ya kuendelea mbali siku ya leo, kama umependa matokeo ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi, hebu bonyeza like katika video hii, alafu nenda eneo la comment ka comment kwa upande wako wewe unaishabikia klabu ya soka ya Simba ukiwa maeneo gani, kwa sababu Simba wameweza kuonyesha kiwango safi dhidi ya Zira Football Club inayotokea Azerbaijan ya pale katika bara lile la Ulaya. Mchezo huu tunaona kwa upande mwingine ulikuwa ni wa kuvuta hisia sana, kwa sababu klabu ya soka ya Simba mnamo katika dakika za mwanzoni, yani katika dakika 19, golikipa Ali Salim Totoro aliweza kuokoa mkwaju wa penati, ambapo mkwaju huu ulipigwa na Flip Paltaman, ambapo tunaona kwa upande mwingine Simba walikuwa katika mikono salama ya Ali Salim. Lakini katika dakika ya 43 Kibu Denis Kibu D aliweza kuiandikia klabu ya soka ya Simba bao safi akipokea pasi iliyotengenezwa na mwamba Sadio Ntibazonkiza, na tunaona mpaka half time Simba walikuwa kifua mbele, lakini katika kipindi cha pili mnamo dakika ya 62 kupitia kwa Rustam mchezaji wa Zira FC aliweza kuisawazishia klabu ya Zira na kufanya matokeo kuwa goli 1-1 Simba dhidi ya Zira Football Club. Lakini kabla ya mchezo kumalizika dakika 89 Kibu Denis tena akaweza kukosa goli la wazi. Huenda kama angetulia basi kwa upande mwingine angeweza kuiandikia klabu ya soka ya Simba goli la ushindi, ambapo tunakishuhudia kikosi cha wekundu wa Msimbazi ambacho kilifanikiwa kuanza. Basi golini alianza Ali Salim, huku namba 2 akianza Shomari Kapombe, namba 3 ni team captain Mohamed Hussein Tshabalala, namba 4 akaanza Henock Inonga, namba 5 ni Che Malone Fondoh na namba 6 ni Mzamiru Yassin, huku namba 8 akianza Kibu Denis na nambari 9 akaanza mchezaji anaofahamika kwa jina la Will Esomba Onana, huku kwa upande wa namba 8 akianza Sadio Kanouté na kwa upande wa nambari 10 ni Sadio Ntibazonkiza, 11 ni Moses Phiri Jenerali, ambapo tunashuhudia baadaye katika kipindi cha pili alikuja kuingia golikipa Jefferson, Israel Mwenda, Kennedy Juma, Fabrice Ngoma, Krama Ubini, Clatous Chama, John Bocco, Musa Peter Banda na Jimson Mwanuke. Kwa hiyo tunaona kwa upande mwingine wachezaji hao nao pia waliweza kupata nafasi ya kucheza mchezo huu wa kirafiki ambao umekuwa mchezo wa kwanza wa Simba wakiwa katika nchi ya Uturuki. Kumbuka Simba waliweza kusema kwamba watacheza mechi zaidi ya tatu, kwa hiyo ni mchezo wao wa kwanza, wameweza kutoa sare ya goli 1-1 dhidi ya Zira Football Club. Kwa mujibu wa meneja habari wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Ahmed Ali ameweza kuthibitisha kwamba Simba wameweza kuupiga mwingi katika mchezo huu. Ni mpira ambao kwa upande mwingine kwa sasa Simba wanaendelea kujijenga, kwa hiyo matokeo kwao wanaona kwamba ni mazuri kwa sababu wamekutana na timu kubwa kutokea bara la Ulaya. Shuka eneo la comment kama ni mdau wa Simba, taarifa za Simba kupata sare ya goli 1-1 kama mwana Lunyas umezipokea vipi? Asante, bye bye.